Bima Pub, urahisi wa maisha.
Matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ni 101. Kura zilizopigwa ni 12. Kura zilizo hakuna. Kura halali 12. Matokeo: Ali Musa Kamtande kapata kura 12 za ndio na ndio amefanikiwa kuwa mwenyekiti wa TEFA kwa kipindi cha mpito.
Hakuna hiyo, hakuna hiyo, hiyo hakuna na haikubaliki. Huyo atakuwa wa DRFA. Hata 51% haijafika ya kura, hata 51% ya kura.
Naitwa Ali Musa Kamtande, mwenyekiti wa TEFA. Mkutano nimeughairisha mpaka siku nyingine.
Wewe sio mwenyekiti wa TEFA, usomeni.
Asanteni sana.
Wewe si mwenyekiti wa TEFA, ni mwenyekiti wa DRFA. Wewe watu 10, msitulete uhuni bwana, sisi hatuendi hivyo, na ndio maana mmetukuta tuko tulivu leo. Tulijua hela zenu. Huyo si mwenyekiti, atakuwa mwenyekiti wa DRFA. Hilo tunawaambia hivyo. Hey, tunajua huyo DRFA kwendaji huko, lakini sio TEFA. Sisi TEFA wajumbe hatumtaki. Haiwezekani watu 12 kwa watu wote waliokuwepo hapa ndani. Eti
Lakini kwa hii taswira tulioiona sasa, una kazi,
Uchaguzi hakuna mwepesi, kwa hiyo uchaguzi umekwenda kwa amani. Nashukuru nimetangazwa kuwa mwenyekiti, nitakwenda kushirikiana na wenzangu kufanya kazi.
lakini unaona upo huo utayari wa wanachama kukupokea?
Inategemea na mimi mwenyewe, kama sipo tayari mimi, wao hawezi kuwa tayari. Mimi niko tayari na nimeridhika na matokeo niliyotangazwa, nikafanya nao kazi.
Sasa unawaambiaje wanatemeke sasa? Wewe ndio mwenyekiti.
Twende tukacheze mpira, watu wanahitaji kucheza mpira, basi hilo ndio jambo kubwa.
Sawa sawa, nikushukuru.
Asante sana.
Asante sana. Kamera.
Saidi bado, Saidi maliza Saidi.
Kaka.
Tunaenda kuzika, tunaenda kuzika. Tunaenda kumzika katibu wa skeleton. Bwana mlango, angalia mlango.
Mimi naitwa Abibu Amadi Mbezi. Mimi ndiye kiongozi ama katibu wa Agaton. Tulitoa malalamiko yetu kuhusu kusiginwa kwa katiba yetu ya TEFA. Sisi ndio wajumbe wa mkutano mkuu wa TEFA na tulimpitisha kiongozi wetu baada ya kufa marehemu Peter Mwinzi, Tukampitisha makamu wa kwanza wa mwenyekiti Alphonse Kongwe kuwa mwenyekiti kamili, kukaimu nafasi ile mpaka muhula utakaoisha. Tumekaa kwa muda, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa tarehe 22 kitu kama hicho cha mwaka huu. Umeona? Tumekaa kwa muda wa miezi 6, hakuna kelele, hakuna chochote. Viongozi wanasheria wa TFF walikuwepo, DRFA walikuwepo, viongozi wa wilaya walikuwepo, hawakuongea chochote, na katiba iko huru kabisa, na safi, haina haja hata nishike hiyo katiba, maana kichwani tu iko. Umenielewa? Leo hii amechukuliwa mtu anaomjua wao huko, wamepandikiza kuja aje kufanya uchaguzi. Sisi tuliandika barua tukaipeleka kule juu. Huyo wa juu huyo ndio anaotuletea tabu mpaka sasa hivi. Ile barua haijajibiwa, imekuja rungu tu mkafanya uchaguzi. Tunakurupushwa tuje kufanya uchaguzi gani? Hebu niwaulize ndugu zangu waandishi wa habari, kwa katiba ipi? Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mtakumbuka, tulikuwa na Rais John Pombe Magufuli. Lakini baada ya kufariki Rais John Pombe Magufuli, alikuja kukaimu mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ndio mpaka leo yupo na anafanya mambo makubwa. Iweje sisi kumkaimisha Alphonse Kongwe kuwa yeye asimamie hili? Imekuwa nongwa. Kuna nini? Kwa nini hao watu huko juu hawataki kutuelewa? Tunataka sasa hivi tunakwenda kwa mama ngazi hizo, sijui wilaya sijui wapi, mabarua yetu kote yamefika. Matokeo yake tunaletewa uchafu. Watu 10 wamepiga kura, watu 10, umati mzima huu.
Sasa wanachama mnasemaje? Mzembezi huyo kashakuwa mwenyekiti
Sio mwenyekiti wetu yule wa DRFA. Yule ni mwenyekiti wa DRFA, sio mwenyekiti wetu wa TEFA. Sisi tunaandika barua hapa sasa hivi, tunaipeleka juu kabisa. Mama tusaidie, hatuwezi tukaonewa. Sisi watu wazima tunapenda mpira, vijana wetu wacheze mpira, hatutaki. Kisheria ndani ya ile katiba yetu, iwapo unaona kwamba kuna tatizo, inatakiwa wape wajumbe wa mkutano mkuu siku 7 ama 3 nyuma. Tumekurupushwa tu jana kuletewa barua, leo uchaguzi. Uliona wapi duniani?
Msimamo wenu nyinyi kama wanachama?
Sisi msimamo wetu kama wanachama hapa, uchaguzi hakuna na uchaguzi haujafanyika. Mwenyekiti wetu Kongwa, Alphonse Kongwa ndio mwenyekiti wa TEFA. Tunaandika barua sasa hivi hapa kumwambia mama angalie hili. Sisi hatukutaka vurugu leo, yani sisi hatupendi vurugu. Ndio maana waandishi wa habari kama mliona, hakuna mtu aliyofanya vurugu. Ni amani. Kwa nini tufanye vurugu? Miaka hiyo ilipita bwana.
Mimi naitwa Twaha Ayubu Mbonde, mjumbe wa Talenti.
Sawa.
Katiba ya TEFA inasema mwenyekiti atachaguliwa kwa idadi ambayo wajumbe waliofika katika mkutano, ili awe ahakikisha awe mwenyekiti wa chama cha mpira TEFA apate 51% kwa idadi waliohudhuria. Sisi leo tumehudhuria wajumbe 106, aliyopitishwa akapata kura 12. Ye anastahili kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira? Kwa hiyo hapa kuna dhuluma makusudi kutaka kuleta fujo katika mpira wetu wa Temeke. Tunaomba vyombo vya habari, Mama Samia, waziri wa michezo, msajili wa vyama, ingawa alifanya mambo ya kiuni, saa 10 saa 3 usiku anatangaza kama uchaguzi hakuna, saa 12 asubuhi anasema uchaguzi unaendelea. Hapa peke yake kuna question mark, kuna tatizo ambalo linaonekana dhahiri kabisa, kuna hujuma inafanyika kimakusudi kutaka kumbeba mgombea. Mgombea wetu wao walichaguliwa, walikuwa wenyekiti halali. Leo hii wanachaguliwa tena, wanaambia hawana sifa. Mara ya kwanza walikuwa na sifa gani? Hii mara pili sifa imekatikana wapi? Kwa hiyo kuna mipango maalum chama cha mpira DRFA wanakifanya makusudi chama cha mpira kuletea nini vuruga katika mpira wetu. Kama sisi wanachama wa TEFA wilaya ya Temeke tunasema bado tuna viongozi wetu, tunajua wao ndio viongozi wetu mpaka 2024 mwezi wa 3 kama utafanyika uchaguzi wa kuchagua viongozi. Kwa kusema hilo, na kuombeni vyombo vya habari na waandishi wa habari, salamu hizi zifike kwa dhati kabisa, wala ajue kama Temeke tumekuja kuletea vurugu katika mpira wetu. Tunaomba tafadhali, tafadhali mama atusikie, maanake waziri wa michezo kashinda kuliamua hili, msajili wa vyama kashinda kuliamua hivi. Sio kila barua tumekwenda, hakuna chochote kilichofanyika.
Hakuna kundi lolote linamtaka kiongozi, na kama kulikuwa kuna makundi leo jibu lingepatikana, 50% angepata. Kwa umoja wetu sisi wote letu hili moja, sema kuna ubabaifu unaofanyika kulazimisha mtu aingie katika uongozi bila ridhaa na chama. Uchaguzi tunaotaka 2024 mwezi wa 3 tushamkaimisha kama tulivyosema, kama alivyokaimu mama rais, na sisi ndio hivyo hivyo mpaka 24 mwezi wa 3.
Naitwa kwa majina Bakili Mohamed Makele, makamu mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa chama cha mpira Manispaa Temeke TEFA. Kwa kifupi, mimi kama mdhamini nilikuwa meza kuu na kamati ya utendaji ya TEFA iliambiwa itoke, ibaki kamati ya uchaguzi, akiwemo katibu mkuu wa TEFA Kasim Mustafa, na mimi mdhamini nikaambiwa nibaki I-table, nikae kwa pembeni, na kweli nilikuwepo hapa, nimeshuhudia namna mchakato, namna mkutano ulivyoendeshwa. Kwa kifupi, bila kupepesa macho, ni kwamba sijawahi kushuhudia uchaguzi wa chama kikubwa kama hiki cha TEFA kwa miongo kadhaa kama uchaguzi ulivyofanyika leo. Wajumbe wa kamati ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama walikuwa na hoja kwa mujibu wa katiba yao, lakini matokeo yake mwenyekiti wa uchaguzi wa kamati hakutaka kuwapa fursa wajumbe watoe hoja zao katika mchakato huu. Matokeo yake katika kuanzia huku ilipelekea wanachama wote kupiga makelele na mayowe. Lakini inavyoonekana, ninavyoona kwa uzoefu wangu, ni kana kama jambo hili lilikuwa limetengenezwa, limepangwa, na kwa namna mchakato mzima ulivyoelekea na huko tulikotoka, mimi kama mdhamini kazi yangu kuangalia kubwa zaidi, kuangalia mali zangu za chama na kadhalika, ninaona kabisa kwamba mpira wa Tanzania kwa staili hii hatuwezi kuuendesha, kwa sababu kilichofanyika hapa ni kitu cha ajabu sijawahi kuona. Nisitumie maneno makali, lakini mimi binafsi nilikuwa napenda sana uchaguzi uwe fair, wachague, wakubaliane, waridhiwe na chama, wapige kura mmoja mmoja, wamalize. Lakini hebu angalia mkutano mzima mkuu wa uchaguzi wamekataa kwa hoja, walipaswa wasikilize. Lakini sasa kilichofanyika, wamepiga wapiga kura yani kama kumi, yani wajumbe kwenye 100 na wamekataa, waliopiga kura ni watu 12. Alafu mkutano wa uchaguzi wanasema kwamba hapana, tunataka kujua taratibu 1 2 3. Mgombea anaomba kura wamsikilizi. Mwenyekiti wa uchaguzi anaongea, watu wameshadoubt, washakuwa na majibu tayari. Kwa hiyo hii ni hatari kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na mimi ninavyo kama mdhamini, basi wamenizuia kama unavyoona wanachama hapa, wataka kujua kwa nini mwenyekiti wa baraza la udhamini mali zao zinataka kuchukuliwa kidikteta kupitia watu wachache ambao tayari wamejipanga. Sina majibu, lakini nitawasikiliza ili na mimi niwape nasaha zangu na naendelea kuwapa nasaha. Wengine walikuwa na mkabili jamaa TFF, lakini nimewaomba radhi wanachama. Pamoja na hayo, na hata hivi unapoona wingi unanisubiri kuzungumza nao ili niweze kuelimisha vipi viongozi sasa mnatakiwa mfanye na muendee namna gani na namna gani hao nitaweza kuwatuliza wanachama wenye chama chao. Hii hali kuiweka sawa, lakini mimi nimezuiliwa hapa, ndugu waandishi, na wanachama hawataki kuondoka, wanataka wajue hatimaye ya mali yao, hatimaye ya jambo hili, kwa sababu hawajachagua, ila wamelazimishwa kuchagua na wamelazimishwa kwamba ametangazwa mshindi. Sasa mimi hapa nakosa majibu, na hata hivyo ninaongea kwa tahadhari, kwa sababu kuna tabia moja. Unaweza kuongea ukweli ukaonekana wewe sio, ushaelewa? Lakini ninachozungumzia hii kazi hii imenibana mimi, nafanya nini kama mdhamini? Wanachama hao wamenishikilia mimi hapa, wanasema hawatoki hapa mpaka wajue chama chao kinaendaje, na mimi ndo mdhamini, nafanyaje? Hivi niwaita kamati ya utendaji, hii ndio wasikilize wanasemaje, ili tuwasihi hawa waweze kuondoka kwa amani na utulivu. Lakini kwa hali hii hapa, mwandishi wa habari, unaona inanisikitisha, inaninyima raha, lakini inanisikitishia mpira wa Tanzania. Kwa staili hii tutatengeneza timu ya taifa iliyokuwa sahihi, na si Temeke ndo namba moja wa kutengeneza vizazi, na tuko hivyo. Lakini katika hali hii hapa hii kwa kweli inanisikitisha, inaniumiza, na sijui yani haki ya hawa sijui wanaipata kwa nani. Hii hatari katika nchi.
Umma huu hapa hautaki, alafu unalazimisha lazima liwe hili. Inapendeza hiyo? Mama hiyo halitaki demokrasia kwenye maeneo yote. Mama anapiga kelele demokrasia kwenye maeneo yote. Hii ni kutaka kumchafulia mama, kwa sababu ikitokea maafa yote hapa hii, najua watu wengine wako midomo wazi kutafuta sababu, naona hiyo, na si wengine ni makada. Ndio maana tunahangaika kuwatuliza hawa, kuhakikisha kwamba eneo linakuwa, kwa sababu wenzetu wameshindwa kuiangalia amani. Wanasema tu nendeni kwenye uchaguzi mkauane. Hii si kwenda kuuana hii. Katika hali hapa ilikuwa nini hapa? Hii si ilikuwa hatari? Wanachama tutafanya kazi ya kuwatuliza, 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 kazi yetu ndio hiyo. Tunavipa shida vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunavipa shida kwa sababu jambo jepesi, lakini jambo linakuwa gumu kwa sababu ya matakwa mtu mmoja, mtu mbili. Manake nini? Sio sawa, sio sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.